Wakati Chadema wakiendelea na malumbano ya uchaguzi wa kanda ya Nyasa, huku mchungaji Peter Msigwa akiendelea kulani kile ambacho kimeendelea. Sasa walio wengi pia wameendelea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, hususan kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kumeonekana kumekuwa na changamoto kubwa sana, hususan kwenye baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kutaka kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kusaidiwa ama wanaweza kujitawala wao kama wao. Ikumbuke kwamba mchungaji Peter Msigwa aliweza kuzungumza namna ambavyo amekuwa akifanyiwa, lakini pia namna ambavyo amefanyiwa uhujumu uchumi kupitia kwenye chama chake na kura ambazo za watu ambao walipaswa kupigiwa kura ama kupiga kura hawakuweza kupiga kura. Na ikumbuke mara baada ya hapo kuzungumza, lakini pia huko nyuma chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa na maandamano ambayo yalitangazwa Juni, yalitangazwa maandamano ambayo yaliwafanya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kufanya maandamano sehemu mbalimbali nchini na kuweza kushinikiza serikali kwa ajili ya ubadiliko ya sehemu mbalimbali ikiwemo upungufu wa maisha magumu, lakini pia kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vinapaswa kuweza kuvipunguza. Nakumbuke maandamano haya yalikuwa yanaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu pamoja na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Sasa hii leo pia nakujuza hapa kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimekuwa ni kubwa kwa kweli. Sasa katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi amesema maandamano yaliyofanywa na Chadema na hivi karibuni yamelisaidia taifa kupata mikopo na kuongezeka kwa misaada kutoka kwa wahisani, kwani maandamano hayo yameashirisha kuwa serikali iliyopo madarakani inafaa misingi ya demokrasia. Amesema hayo Juni 3, 2024 wakati akihutubia wananchi wa jiji la Arusha. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema mimi ni mmoja ya watu waliofurahishwa na maandamano ya Chadema. Wamesaidia sana kuonyesha kuna demokrasia na dunia nzima inajua kuwa Tanzania sasa kuna demokrasia. Tulikuwa tunatafuta namna kuonyesha ushahidi kwamba sasa hivi kuna uhuru wa kufanya siasa Chadema. Kupitia maandamano yao wakatusaidia kuonyesha ushahidi kuwa kweli serikali ya Rais Samia inafuata misingi ya demokrasia. Ameyazungumza hayo Nchimbi mara baada ya kuweza kukutana na baadhi ya viongozi, huku akisema kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kama ni mwiba mchungu wa Chadema ama kuwavuruga Chadema kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, licha ya kwamba kuna migogoro chini chini ambayo imekuwa ikiendelea. Na ikumbukwe kwamba Tundu Lissu pia aliwahi zungumzia kuhusiana na rushwa ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku CCM wakiendelea kukikanda kwelikweli chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii imekuwa vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, ili kila mtu aweze kupata kile ambacho anastahili kuweza kukipata. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.